Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tuko hapa katika ofisi za ACT Wazalendo. Kikubwa tumeitwa hapa waandishi wa habari kujua nini ambacho kinataka kuongelewa siku hii ya leo. Basi tusikilize na tuende moja kwa moja na kaa nasi hapa TimesMajira kujua nini kinaendelea kutoka hapa ofisi za ACT Wazalendo.
Doto Rangimoto mpaka sasa hivi wiki sasa inapita bila kupewa dhamana. Hajapewa dhamana wala hajapelekwa mahakamani. Na hii ni kinyume kabisa na sheria zetu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayofanyia Doto Rangimoto sasa hivi kwa kuwekwa chini ya jeshi la polisi bila kupelekwa mahakamani ni kinyume na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndiyo maana ngome ya vijana ACT Wazalendo tumeonesha kukerwa na kuja mbele yenu waandishi wa habari na Watanzania na viongozi wa serikali na vyombo vya dola wajue kinachofanyika sasa hivi sio utawala wa sheria, kwani sheria haifuatwi. Kwa sababu ukisoma kabisa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b inasema kwamba ni marufuku kwa mtu aliyeshtakiwa kwa kosa la jinai kutendewa kama mtu mwenye kosa hilo mpaka itakapothibitika kuwa anayo hatia ya kutenda kosa hilo. Ukiangalia mwenyewe Doto amewekwa chini ya jeshi la polisi kwa muda mrefu, wiki sasa hivi. Lakini pia lazima tufahamu kinachofanywa dhidi ya Doto Rangimoto sasa hivi, kuwekwa chini ya jeshi la polisi bila kupelekwa mahakamani, ni kinyume pia na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kifungu cha 55 kifungu kidogo cha kwanza kinachosema mtu akiwa kizuizini anatakiwa kutendewa kiubinadamu kwa kufuata misingi ya utu. Yani mtuhumiwa anavyokamatwa na jeshi la polisi, jeshi la polisi limeruhusiwa kukaa na mtuhumiwa ndani yasiyozidi masaa 48, aidha aachiwe kama anaonekana hana tuhuma zozote wala kosa lolote alilolitenda, aidha apewe dhamana kama amekutwa na tukio tunaitwa police bail, apewe dhamana kama amekutwa na kosa lolote, au apelekwe mahakamani ndani ya masaa 48. Haya yanapaswa kufanyika, na haya yanafanyika ni katika nchi zote ambazo zinafuata mfumo wa utawala wa sheria. Lakini nchi ambazo hakuna utawala wa sheria, utaona watu hawafuati sheria na wala watu hawaangalii sheria inasema nini, bali watu wanafanywa kwa matakwa yao. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunayemlilia Doto Rangimoto, tunalilia sasa hivi ni huruma ya waliomkamata. Hatuangalii sheria inasema kitu gani. Tulitegemea ndani ya masaa 48 Doto Rangimoto, afisa habari msaidizi wa chama chetu, awe tayari amepelekwa mahakamani ili mahakama yenyewe ijue sasa mashtaka huko yaendelee mahakamani. Mahakama ndio itoe dhamana na kujua kesi inaendelea namna gani. Lakini polisi wameshindwa kumpa dhamana Doto Rangimoto, police bail. Polisi wameshindwa kumwachia huru Doto Rangimoto kama wamemkuta hana hatia. Polisi wameshindwa ndani ya masaa 48 kumpeleka Doto Rangimoto mahakamani. Na hii labda nizungumze kidogo na mantiki ya kifungu hichi cha kusema kwamba ndani ya masaa 48 mtuhumiwa asikae kituo cha polisi apelekwe mahakamani ni kwa sababu moja kuu, kwa sababu vituo vya polisi havina mazingira mahususi ya kuweza kukaa na mhalifu muda mrefu, kwa sababu mhalifu akikaa muda mrefu ndani ya kituo cha polisi kuna athari nyingi zinatokea, kwa sababu kuna haki za msingi za mtuhumiwa ambazo anapaswa azipate, lakini pia kuna matendo ya kiutu na matendo ya kibinadamu. Doto Rangimoto ni Mtanzania na ni Mtanzania mwema kabisa, kwa sababu hajawahi kufanya kosa lolote, na wala Doto Rangimoto hajawahi kuhukumiwa na mahakama yeyote. Tunajua viongozi wetu wa chama wanaendelea na jitihada zao za kushughulikia jambo hili, ila sisi kama vijana wa chama hiki cha ACT Wazalendo tunaonyesha kukera kwetu na kusikitishwa na ukiukaji huu wa sheria dhidi ya Doto Rangimoto. Vijana wetu wamekasirishwa sana, wameumia sana, viongozi wa chama wameumia sana, ndugu wa Doto wanasikitika sana. Jambo hili sio zuri kufanyika. Tumesikitishwa sana, tumehuzunishwa sana, tumefadhaishwa sana na tumeumia sana. Na ndio maana leo tunaiomba serikali Tunaomba vyombo vya dola, tunaomba wahusika, viongozi ambao wanahusika watende haki, waheshimu katiba yetu, wafuate sheria. Tunaomba Doto Rangimoto apelekwe mahakamani. Tunaomba Doto Rangimoto aidha apewe dhamana ya polisi. Tunaomba Doto Rangimoto aachiwe huru kama hana kosa.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, kama nilivyokujuza hapo awali, tumekuja hapa katika ofisi za ACT Wazalendo na kikubwa ni kimezungumziwa hapa na mwenyekiti wa ngome ya vijana anaitwa Abdul Nondo. Amezungumzia suala la afisa habari wa ACT Wazalendo anaitwa Doto Rangimoto ambaye yuko chini ya ulinzi hadi sasa, ambaye amekaa kwa siku 6 na bado haijajulikana nini hatima yake. Sasa endelea kuwa nasi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram Times Majira, Twitter Times Majira, website ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kwenye YouTube kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Mimi ni Jacqueline Martin.